Role ya physiotherapy kama walivyosema walivyotangulia kusema wenzangu, mna nafasi kubwa sana ya kufanikiwa. Yaani kuna hela kwa ajili ya kila mtu hapa duniani. There is money for everybody. Money for everybody, yani pesa ipo inatutosha wote. Najua lengo la kwanza la kusoma kwanza, sio kusoma physiotherapy. Lengo la kwanza la kusoma ni ili uweze kujimudu wewe labda na familia yako kwa ajili ya kipato, si ndio? Wote tunatafuta kipato. Kwa hiyo niwatie tu moyo kwamba there is money for everybody. Sasa with the rise of NCDs, NCDs zinafanya taaluma yetu iwe na maana zaidi. Eh? NCDs, non-communicable diseases. Non-communicable diseases. Nani anaelewa non-communicable diseases? Okay, nani haelewi? Magonjwa yasiyoambukiza. Magonjwa yasiyoambukiza ni yale magonjwa ambayo hayawezi kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine. Sawa eh? Ukiwa na kisukari, ukiwa na stroke, ukiumwa magoti, ukiumwa mgongo, huwezi kumwambukiza mwingine, si ndio? Ila ukiwa na HIV, ukiwa na hepatitis, ukiwa na mafua, unaweza kumwambukiza mtu mwingine, right? Sasa NCDs ni magonjwa yasiyoambukiza. Sasa nimeambiwa nielezee future yetu kutokana na magonjwa yasiyoambukiza. Kwanza najua wote mnafahamu risk factors za haya magonjwa, si ndio? Katika zile risk factors zote which includes high BMI, basal metabolic index, si ndio? Uzito mkubwa, tabia za kuto kufanya mazoezi au physical inactivity, zote hizi zinaweza kupelekea mtu akapata NCDs. Sasa your role as a physiotherapist au jinsi maisha yanavyoenda, tunategemea physiotherapist wengi waingie zaidi kutibu NCDs. Kwa hiyo fursa zipo nyingi na unaweza ukawa wewe ni influencer kama walivyotangulia kusema, unaweza uka-influence watu ili wapende kufanya mazoezi. Unaweza ukasaidia watu kwa ajili ya kumanage their weight as part ya physiotherapy, yani ukajikita kwenye physiotherapy zaidi. Pia unaweza ukatoa elimu kwa kushauri, kwa kuelekeza, kwa kufundisha. Nadhani inatosha.